Satuka, yani ukitaka
Ni approach tu.
Unapandisha ngazi hiyo mpaka juu kule.
Mwanangu mzima.
Mimi nimekuja hapa jana, nilikuwa kwenye kikao bungeni Dodoma wiki lote hili. Sasa tuko kwenye mkutano wa bunge. Kwa jana pia tulikuwa kwenye kikao. Nimeondoka Dodoma jana saa 3 usiku kuweza kuja hapa. Kwa hiyo tumesafiri usiku kucha. Na tumefika hapa kama ambavyo mnaona, hakuna ununuzi ambao unaendelea. Maana yake watu wa NFRA kwa fedha walizokuwa nazo wamefika mwisho. Na hadi sasa mmepima tani ngapi Juma?
Tumepima 977.
Manake wamepima tani 977 alafu wamefunga. Na mimi nilishapita kwenye kata nyingi, nilikuwa nachukua takwimu za kiasi cha mahindi ambacho tunacho Ludewa. Nilibaini tukiondoa chakula kulikuwa na tani za ziada 17,000 kuelekea kwenye 20,000 hivi. Na nyinyi mmepita mmefanya takwimu, mmegundua kuna tani ngapi za ziada?
Ndio. Ingawaje takwimu sina rasmi, lakini walipita.
Waligundua tani ngapi za ziada?
Sija
Kwa hiyo utafiti niliofanya mimi nilibaini kwamba tani za ziada ambazo zinatakiwa zipate soko ni tani 17,000. Unaona eh? Lakini hapa anatuambia wamepima tani
73. 77.
977 ndio wamefunga. Mnaona hapa hamna shughuli zinaendelea, si ndio jamani? Katika tani 17,000 zimenunuliwa tani 977. Kwa hiyo jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo nifanya nije haraka. Katika tani 17,000 ziuzwe tani 900. Manake tani ngapi zimebaki? 16,000. Na hizi ni ziada. Kwamba tukiuza hizi hatutakosa chakula kwa Ludewa. Tani 900 tu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni changamoto kubwa sana. Ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo wananchi walikuwa wananipigia simu kwa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza waliokuwa wananiuliza sana, ambao na mimi nimeshalipeleka serikalini, kwamba walisikia bei imetangazwa shilingi 500 kwa kilo. Hakukuwa na ufafanuzi kwamba gharama za usafiri atakatwa mkulima. Hilo walikusemwa, si ndio jamani? Kwa hiyo wananchi wakashangilia baada ya kusikia bei ya mahindi kwa kilo ni shilingi 500. Umeona eh? Lakini imefika huku wamekatwa shilingi 70 kugharamia usafiri. Jambo hili limewasikitisha sana wananchi kwa jinsi ambavyo walikuwa wananipigia simu na nilivyokuwa napata message zao. Walijua serikali mwaka huu kwa kiasi kile cha shilingi 500 kingeweza kufidia gharama kubwa za mbolea ambazo wakulima wanazitumia. Hata pale bungeni niliwahi kusema safari moja kwamba mwananchi gharama anazozitumia kwenye ekari moja na kipato anachopata haviwiani. Kwa walivyoona shilingi 500 walifurahi sana. Lakini sasa wamekatwa shilingi 70 kwa ajili ya usafiri. Waliamini serikali ingeshughulikia juu ya usafiri. Waliamini kwamba wananchi wa Ludewa hawatoadhibiwa kutokana na umbali waliko. Sio jamani? Kwamba kwa sababu huko mbali na ghala kuu la taifa, Basi uadhibiwe wewe kwa kukatwa gharama ya usafiri. Kitu hiki wananchi wengi wameongea na mimi kwa huzuni kubwa sana, na mimi nitafikisha serikalini na nimeshaanza kufikisha. Jambo jingine 78. Kutoka Ibumi mpaka hapa wale wananchi wanatembea kilomita 88 kuleta mahindi hapa. Wanakodi magari na huku Ludewa hatuna magari mengi. Anakodi gari Njombe. Umeona sasa hapa? Kwa hiyo vitu kama hivi vimewahuzunisha sana wananchi. Tulizoea miaka ya nyuma kulikuwa na vituo Shauri Moyo kuna kituo, si ndio jamani? Mlangali kuna kituo hapa, Ludewa kuna kituo. Angalau wakulima walikuwa wanasafiri umbali mfupi. Unavyozungumzia kilomita 88 kwenye barabara ya vumbi, kukodi lori ni ghali sana. Ni ghali sana. Kwa mkulima huyu anahangaika kununua mbolea ambao bei imepanda sana. Anahangaika kuvuna, kuandaa mazao yake, anahangaika pia kuyasafirisha mpaka hapa. Na akifika hapa kuna gharama za kupakia na kupakua. Wameniambia kwa gunia linafika hadi shilingi 1500. Kumbuka kule ameshakatwa shilingi 70 kwenye gunia hilo. Haya, kupakia pakua shilingi 1500. Kwa hiyo mkulima anaondoka hapa na hasara.
Walijua serikali mwaka huu kwa kiasi kile cha shilingi 500 kingeweza kufidia gharama kubwa za mbolea ambazo wakulima wanazitumia. Hata pale bungeni niliwahi kusema safari moja kwamba mwananchi gharama anazozitumia kwenye ekari moja na kipato anachopata haviwiani. Kwa walivyoona shilingi 500 walifurahi sana. Lakini sasa wamekatwa shilingi 70 kwa ajili ya usafiri. Waliamini serikali ingeshughulikia juu ya usafiri. Waliamini kwamba wananchi wa Ludewa hawatoadhibiwa kutokana na umbali waliko. Sio jamani? Kwamba kwa sababu uko mbali na ghala kuu la taifa, basi uadhibiwe wewe kwa kukatwa gharama ya usafiri. Kitu hiki wananchi wengi wameongea na mimi kwa huzuni kubwa sana. Na mimi nitafikisha serikalini na nimeshaanza kufikisha. Jambo jingine
Satuka, yaani ukitaka satuka.